Unajua, shughuli zote unazoziona zinafanyika, msingi wake mkubwa ni maamuzi, mipango na sera zinazoongoza mipango hiyo na maamuzi hayo. Kwa njia pekee ya kuweza kusaidia umma ulio mkuu ni kufanya ushawishi ili maamuzi na sera viweze kuwa vile vyenye mtizamo wa kumkomboa mtu mnyonge, na ndicho ambacho Policy Forum inafanya.
Serikali ilikuwa inatunga sera na kufanya maamuzi makubwa, lakini wakati ule walikuwa wanashauriana kati yao wenyewe na wahisani. Wananchi wenyewe walikuwa hawashauriani nao, na wakati walikuwa wanahitaji maoni ya wananchi ilikuwa kuchagua moja moja haraka dakika la mwisho. So sisi tuliona isiwe ovyo ovyo ukiolela hivi, tujiandae, tujiweke sawa, tufanye uchambuzi, tuwe na misimamo yetu, halafu tukishirikiana na serikali tuende kwao tukiwa tumeshafanya uchambuzi na tukiwa na msimamo wetu ambao umekuwa umeandaliwa vizuri.
Katika masuala mengi ya maendeleo, asasi nyingi za kiraia zilikuwa hazina jukwaa la kuzungumzia kwa pamoja masuala yanayohusu maendeleo ya nchi na wananchi. Kila asasi ilikuwa na shughuli zake. Hii kwa mara ya kwanza ilikuwa ni mahala ambapo asasi zote zinazoshughulikia masuala ya kimaendeleo zinakutana na kujadili masuala ambayo yanazihusu asasi zote hizo kwa pamoja.
Tulianzisha Policy Forum mwanzoni mwa miaka ya 2000, yani 2001, 2002, ndio tulianza kama kikundi cha majadiliano hasa kwenye mikutano ya mwaka ya serikali. Kwa hiyo tukawa tunajiunganisha na kutoa matamko yetu kuhusu sekta mbalimbali za kijamii na za kiuchumi katika mikutano ya serikali na wafadhili. Kwa hiyo tokea hapo tulikuwa kikundi ambacho sio rasmi. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana tu mikutano hiyo ikikaribia, baadaye tunaunganisha tamko letu alafu tunatoa kwenye mikutano hiyo. Lakini tulivyoendelea tukagundua kwamba ni muhimu tuwe na namna ambavyo tutajipanga kirasmi kidogo, ili kwa sababu tuliona hiyo mikutano haiishi leo. Ni mikutano ambayo ilikuwa inaendelea kila mwaka ilikuwepo, na tulikuwa lazima tutoe matamko, tutoe misimamo fulani fulani kuhusiana na mambo mbalimbali. Kwa hiyo tukaamua kwamba lazima taasisi hiyo iwe ni rasmi. Na sio rasmi kwa maana ya kusajiliwa. Tulikaa muda mrefu bila kusajiliwa, tukiendelea kama kuratibiwa, tukijiratibu, tukawa na ofisi yetu maalum, lakini shughuli zetu zikawa zinaendeshwa na taasisi wanachama. Kwa mfano, mambo ya fedha na utawala yalikuwa yanaendeshwa na Haki Elimu kwa muda mrefu, lakini tumeendelea hivyo mpaka baadaye tukaamua kwamba ni lazima kama tunataka kuendelea na kuwepo, baada ya kuona jukumu lenyewe tulilojipa la kuangalia mambo ya sera ni jukumu pana, ni kubwa na ni la kudumu. Kwa hiyo tukaamua kwamba tusajili, na ndipo tukasajili na kuanza kuweka secretariat.
Policy Forum, sijui mtu unaweza kusema kwamba ni mtoto au ni dada, ni mdogo wa Haki Elimu, kwa sababu nakumbuka kwenye mwaka 2003 kama sikosei, kulikuwa na kama unavyojua Haki Elimu ilianza mwaka 2001 na tulikuwa tukifanya utetezi wa sera, na kulikuwa hakuna mashirika mengi sana ambayo yalikuwa yanafanya kazi kwenye utetezi wa sera. Na ilipofika mwaka 2003 Haki Elimu ilikuwa imeamua kwamba inataka kujikita zaidi katika utetezi wa sera na bajeti. Kwa hiyo uanzishaji wa kitengo ambacho kilikuwa kinaangalia zaidi kwa upana uchambuzi wa sera pamoja na utetezi wa sera na bajeti ilionekana kwamba ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo ilipelekea kwa watu kuzungumza waliokuwa Haki Elimu wakati huo na kuona kwamba kuna umuhimu na haja kubwa ya kuwa na kitengo kama hicho ambacho baadaye kilipelekea kuwa sasa na shirika au mtandao wa Policy Forum.
Ni vile ambavyo tulikuwa tunajitahidi kujitawala wenyewe.
Yaani kwamba kufanikisha usajili kama shirika ili liwe linaweza kuingia sasa mikataba lenyewe kama lenyewe pasipo kupitia shirika jingine. Kwa hiyo kupata usajili tu ilikuwa ni kama ufumbuzi wa hizo changamoto. Kwa maana nyingine tukawa na ofisi yetu wenyewe ambapo tunaweza kufanya karibu kila kitu pasipo kushirikisha au kumtegemea mwanachama mmoja wapo katika mtandao.
Kwa hiyo tukasema sasa lazima tutafute mwelekeo kwamba tunajiita mtandao wa sera. Sera zipi? Sera ipi? Tunafanyaje? Kwa hiyo tukajipanga, tukatafuna kwa muda mrefu, tukachakata kwa muda mrefu mpaka tukajikuta kwamba tukaangalia mambo matatu. Tukaangalia masuala ya sauti ya wananchi. Kwa kitu chochote, sera yoyote inayoinua sauti ya wananchi, hilo tutalishughulikia. Swala lolote linalohusu fedha, masuala ya fedha pia tutaliangalia, public money. Swala lolote linalohusu local governance, utawala wa katika ngazi ya msingi, tukasema tutajielekeza, tutajikita na kuangalia zaidi katika maeneo haya.
Sisi tangu mwanzoni tumesema kwamba Policy Forum ni policies work for the people, yani sera inafanya kazi kumhudumia mwananchi. So kigezo cha kupima sera, ubora wa sera ni kuuliza mwananchi wa kawaida atanufaika vipi. Ndio maana tulilenga sana kwenye mambo ya serikali za mitaa na kuangalia kila sera ikiundwa hapa juu, ukitafsiri chini kwenye hali ya kijiji itakuwaje. Usimfikirie tu waziri, umfikirie yule mwanamke wa kawaida kijijini, yule mama, yule baba, yule mwanafunzi. Je, yeye atanufaika kivipi? Hiyo ndio kigezo kuu ya kupima ubora wa sera.
Sisi tunapoanzisha mtandao mara zote tunakuwa tunajua kwamba tunazo ofisi zetu ambazo ndio zimeunda mtandao. Kinachotakiwa ni kutafuta muda wa vikao na shughuli za pamoja. Zikishafanyika vizuri haziwezi kuathiri kabisa kazi zetu. Kwa hivyo unakuta sisi huwa tunakutana kila baada ya miezi mitatu, tunaita quarterly meetings, tunakutana wanachama baadhi, lakini pia Policy Forum imejiwekea utaratibu wa kuwa na mjadala wa kila mwezi unaoitwa Breakfast Talks. Mtu ambaye anaona siku nyingi, ameona labda miezi mitatu ni mbali, anaweza akahudhuria Breakfast Talk akaweza kuchangia. Lakini pia nakumbuka toka mwanzo pamekuwa na shughuli za pamoja. Tumewahi kufanya mijadala sisi kwa kushirikiana YPC na Policy Forum. Wakati wa mwanzo kabisa tukianza kuitambulisha taasisi yetu, tulipata rasilimali fedha na wawezeshaji kutoka Policy Forum, tukafanya katika wilaya ya Kibaha. Kwa hivyo utagundua kwamba kwa ile nguvu ya mwanzo ilitufanya sisi tufahamike katika mkoa wa Pwani, hasa kuanzia pale Kibaha. Kwa hiyo imekuwa hivyo, na zaidi sana kuna matukio ya kitaifa ambayo inakuwa ni ajenda. Kwa mfano, nataka kupigania jambo la pamoja juu ya sera fulani. Labda tunataka tutoe maoni yetu kuhusu sera ama sheria fulani ambayo inahusu kazi zetu ama haki za wananchi. Tunaungana pamoja, wanachama wote kutoka kote nchini, tunakutana pamoja, tunatengeneza vikosi kazi, tunaandaa safari kama kwenda Dodoma kukutana na wabunge ama kukutana nao kwenye kamati zao Dar es Salaam. Unakuta basi kazi zinafanyika.
Na ikiisha mnasubiri tena nyingine.
Ndani ya Policy Forum kuna vikundi mbalimbali au kamati mbalimbali ambazo zimeundwa. Kuna kamati ambazo zinashughulikia mambo ya halmashauri, lakini kuna kamati ambayo inashughulikia mambo ya bajeti. Ni kwamba wale unapofika wakati wa bajeti, labda kabla ya bajeti kusomwa au wakati wowote ambako kunahitajika kutoa tamko au kufanya utafiti au kuchambua mambo ya bajeti, mnakuja kwa pamoja na mnafanya uchambuzi kwa pamoja kwa bajeti yote ya serikali. Lakini vile vile kunakuwa na vitengo mbalimbali. Watu wa elimu mnakusanyika pamoja, watu wa afya wanakusanyika pamoja. Kwa hiyo mnafanya uchambuzi kwa pamoja na mnafanya utetezi wa pamoja. Hiyo inatia nguvu zaidi, inakuwa sio shirika moja tu linazungumza, lakini ni mashirika mengi kwa pamoja, kama wanavyosema kidole kimoja hakivunji chawa.
Ni muhimu sana kuongeza nguvu ya pamoja, maana tunaamini kwamba mtu binafsi au taasisi moja haiwezi kuleta mabadiliko makubwa. Tunaweza kuchokoza jamii, lakini kuwa na sauti zito zaidi, vizuri tujiunganishe pamoja wengi, tuwe wengi.
Si kwamba mnashirikiana tu kutoa tamko kwa pamoja, lakini hata kujengeana uwezo. Policy Forum imeweza kuunganisha wanachama wake mbalimbali na kuweza kujengeana uwezo sisi wenyewe kwa wenyewe. Mara nyingi unapokuwa shirika moja ni rahisi sana kwa serikali kuwafungia au kuweza kuwawekea vitisho, lakini hii ni sauti ya wengi. Mnakuwa kwa pamoja, mnazungumza kwa pamoja kwa niaba ya wananchi au mnazungumza pamoja na wananchi. Kwa hiyo ni kitu ni faida kubwa sana ambayo mimi ninaiona.
Kwa wakati fulani tulikuwa tunatetea sana kwamba ni vizuri zaidi bunge likaisimamia serikali katika kuongeza uwezo wa halmashauri zetu kutumia fedha vizuri ili ziweze kuwaletea wananchi maendeleo kuliko wao wenyewe kuingia katika kuleta maendeleo kwa kutumia mfuko wa jimbo. Tulipata ukinzani mkubwa sana katika kujaribu kueleza nadharia hii ina mafao gani ama ina madhara gani katika maendeleo katika nchi yetu.
Mchakato wa uanzishwaji wa mfuko wa maendeleo ya jimbo, sisi tulishiriki kamilifu kujadili bungeni, kupeleka maoni yetu, na actually msimamo wetu ni kuipinga CDF kabisa. Mfuko wa jimbo tuliupinga na tumefungua hata kesi mahakamani. Yaani msimamo wetu hapo hauyumbi, yani ni msimamo mkali kabisa, kwa sababu tunazo sababu kama 20 hivi ambazo tumeziandika kwenye kitabu chetu.
Nani amsimamie mwenzake kama wote mnafanya jambo lile lile?
Mojawapo ni kufanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Fedha katika kuishawishi Wizara ya Fedha kutoa wanaita citizen budget au kitabu rahisi ambacho kinaelezea mchakato wa bajeti. Ni kitabu kirahisi sana ambacho tulifanya kwa kupitia kamati ya bajeti ambayo iliangalia kwa undani ni jinsi gani wanaweza au tunaweza kwa pamoja tukatoa kitabu kifupi au maelezo mafupi ambayo yanaelezea mchakato wa bajeti ambao utamwezesha Mtanzania wa kawaida au mwananchi wa kawaida kuweza kufuatilia, kwanza kuweza kuelewa kwa undani mchakato mzima wa bajeti, kuweza kufuatilia, kuweza kuuliza maswali na kuhoji katika sehemu mbalimbali. Hatimaye Wizara ya Fedha na wao waliweza kutoa hiyo citizen budget ambayo kama member wa Policy Forum mimi naona ni swala kubwa ambalo kama members tuliweza kushawishi Wizara ya Fedha au serikali kuweza kutimiza hilo.
Hakikazi Catalyst tumekuwa tukipokea machapisho mengi ya kisera kutoka Policy Forum. Mojawapo ni chapisho linaloitwa Utawala wa Kidemokrasia katika Jamii. Chapisho hili linaeleza haki, wajibu na majukumu ya raia pamoja na viongozi. Hakikazi tumelitumia sana kuelimisha wananchi juu ya haki zao, za zile haki zao za kiraia na za kikatiba na majukumu ya viongozi. Kwa hiyo wananchi wamejua haki zao, wanaweza kuzidai, wanajua majukumu yao wanayatekeleza, lakini pia wanajua wajibu na majukumu ya viongozi.
Na hivyo pale viongozi wasipotekeleza wajibu wao ipasavyo, wananchi hawa wanachukua hatua ya kuwawajibisha.
Maana mara nyingi mazungumzo haya, majadiliano katika Policy Forum yalikuwa yanahusu hizo asasi zenyewe za kiraia, lakini na wawakilishi wa serikali ambao walikuwa wakija pale na wanatoa mawazo yao na wanaulizwa maswali, na kwa kuna maswali na majibu na watu wanajadili, ambayo ilikuwa ni jambo zuri, ilikuwa halijatokea kwa muda mrefu.
Wana Policy Forum na viongozi wao, kwa niaba ya mtandao mzima wa Policy Forum, sababu kuna secretariat pamoja na kuna kamati ya viongozi kutokana na vyama, I mean, tuseme vikundi hivi mbalimbali, wana msimamo imara kabisa kupinga kwa mfano matumizi mabaya ya rasilimali ya nchi, sio tu budget, lakini pamoja na pesa, pamoja na budget, lakini pia rasilimali ikiwa ardhi au mafuta. Angalia mapambano iliyopo sasa hivi, kwa mfano Mtwara ilivyotokea mapambano juzi juzi, nani atanufaika na aina ya gas, mafuta ambayo yanapatikana katika eneo yao?
Sio sera zote ni nzuri, eh? Sera zingine ni nzuri, sera zingine ni mbaya, lakini ndio maana hata kwenye ngazi ya sera kuna utata fulani. Lakini tatizo kubwa sana katika nchi yetu ni sio sera, ni utekelezaji wa sera na uwajibikaji katika sera, na hiyo ndio tatizo. Mara nyingine tunaandaa kitu kizuri, tunasema kwamba kwa mfano kila mtu apate elimu bora, lakini utekelezaji wake inakuwa ovyo, na mbaya zaidi yule anayetekeleza vibaya hawajibiki.